Ladies and gentlemen, once again, welcome to Rogers Kakasungura YouTube channel. We are heading to 14,000 subscribers. It's indeed a great milestone. It's time we are tallying an election. Ladies and gentlemen, I know Kenyans are spending sleepless nights to just witness the historic win of either Raila Odinga or William Samoei Ruto. If you're watching this video and you haven't subscribed, kindly, before you proceed, take your 1 second, click that subscriber red button down there. And in one way or another, if you do that way, you shall have supported me in growing this platform. We have a lot to discuss even after this election. Kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho, na masaa machache ama siku chache kuanzia sasa, mambo ya uchaguzi yatakuwa ni historia na Wakenya tuanze maisha ya kusukumana na uchumi wa taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, after the voting was done on Tuesday, Kenyans have been running up and down. I know some of them have been having running stomachs. Kuna Wakenya mashabiki ambao hawakupiga kura. Kuna mashabiki ambao si wao walikuwa wanawania, lakini kwa sababu ya upendo wa Raila Odinga au William Ruto wameshindwa kukula chakula. Kwa nini? Mtu akifungua NTV anasema hawa wametuonea kwa sababu my candidate is not topping. Mtu anakimbia Citizen, akifika Citizen anaangalia anaona, ai, hapana, watu wametuonea, hapana, my candidate is not topping. Mtu anakimbia KTN News, akipata candidate wake ako ahead, anasema okay, aha, hapa ndio nyumbani. Haya, anaangalia TV after 10 minutes, guy, candidate wake tena anarudishwa chini, anasema hapana, KTN mnadanganya. Anarudi KBC, akifika KBC anapata candidate wake kidogo ametangulia na kura chache, anasema ah, bas, hapa ndio nyumbani. Anatazama dakika 5, candidate wake anarudishwa chini. Haya, anasema hapana, KBC you are biased. Mtu anakimbia. Kenyans have been, I'm telling you, Kenyans have been having running stomachs. Mtu anakimbia choo kidogo, arudi aone kama candidate wake ametangulia. Mtu anaangalia YouTube kidogo tena nazima, analala dakika 2, anaamuka. Kenyans are spending sleepless nights. Wakenya wengine hawajala. I'm sure unanitazama hapa na roho yako tangu Tuesday jioni imekuwa ikifanya. Kwa nini? Because media has subjected Kenyans into psychological torture. Why? Because they were allowed to independently tally the results. So Wakenya wameumia. Hey, kuna watu chakula imekataa kuingia. The people have self-love towards their candidate, emotionally attached. Hajawahi kukupatia kitu, hamjai kutana, haujai msalimia, unamwona kwa TV, but you are emotionally attached. Kuna watu sasa hivi hawajafanya something substantive. Why? You are on bed, restless. You want to see how your candidate is performing. Kuna watu wamekaa kwa sofa tangu Tuesday. Unafika kwa choo, unarudi nje, jua inakugonga, unafanya fanya hivi, yaani unasikia ni kama tumbo inakuuma, unasikia ni mgongo, unasikia ni miguu, unasikia ni kichwa, yaani hauelewi vile umejielewa. Ha. Kenya ameteseka ba. But then we wish hii counting ishe na the national tallying has just started, and let me explain the psychological torture that Kenyans have been subjected into. I want to give you a simple explanation so that at the end of the day, You kill those butterflies running up and down in your stomach. There are people wako na pressure. Kwa nini? Because media houses zote ziko na matokeo tofauti. Wacha nieleze hivi. After the 2017 nullification, the court ruled that in the next election, IEBC must open a public portal whereby Form 34A from the polling center, it is uploaded for the public to view. So the results that were announced at the polling center and was accepted by all the agents, by all the observers, and by all maybe the returning officers, waka accept kwamba tumeagree all of us, hii kura ndio tulihesabu, Raila akapata hii, Wajackoyah akapata hii, Waihiga akapata hii na Ruto akapata hii. Have we agreed? Yes. Form inakuwa signed, inapigwa stamp, inakuwa uploaded to the public IEBC portal. Now, the media demanded that allow us to use the public portal from the IEBC for us to independently calculate the total. So, hata wewe mahali umekaa, go to IEBC, just go to www.iebc, hiyo website yao, you will find those forms there. They are over 46,000 and some hundreds. So, all the media houses, they are downloading their forms from the same portal. Yani, hii matokeo yote wanatoa mahali pamoja. That somebody is asking me, kama wanatoa mahali pamoja, why do we have a difference in tallying numbers? You remember, David Ndii tweeted akasema, even Kenya Kwanza has been overwhelmed. They cannot tally for themselves. Wachana na hii mambo Dennis Itumbi anawadanganya Facebook. David Ndii tweeted akasema, we ask Kenyans of goodwill to come and help us to tally these forms. Now, Citizen TV walitengeneza tallying center yao, KTN wakatengeneza tallying center yao, TV47 wakatengeneza tallying center yao, KBC the same, NTV the same. Now, unaweza ukapata kwamba NTV iko na wafanyakazi 2,000 wanafanya tallying. Wana download form from the same portal, wanapiga hesabu. So the station that has the highest manpower and high processing speed ndio station unapata imetangulia in terms of numbers. By the end of the day, because they are getting this result from the same portal, by the end of the day, all stations are supposed to have the same result. Why? Wanatoa from the same place. Let me explain using a simple explanation. Nilete mahindi 2,000. Hii mahindi iko na ni cobs 2,000. Niweke hapa. Nilete mtu mmoja nimweke hapa. Nilete mwingine hapa. Niwaambie sasa, start picking those maize cobs. Ama hiyo mahindi, start picking. So the person mwenye ako na speed, unajua all of us we are created differently. Unapata huyu akitoa hizi mahindi aweke kando, na huyu akitoa akiweka kando. At the end of the day, unapata kwamba the one mwenye ana pick with speed, mwenye ana pick with speed ndio unapata amepick mahindi nyingi, right? That's what I'm saying. Even if all these stations are down, unapata Citizen wako 6 million, NTV wako 4 million, KBC wako 1 million. It's because of their processing capacity and their money power. So wacheni butterfly. Unajua kuna mtu anaenda kutune Citizen anasikia apasue TV na alale. Some of them have switched off. Why? They cannot sustain whatever they are seeing on the screens. But you should know, hata kama Citizen wako na matokeo tofauti, hata kama NTV wako na matokeo tofauti, hata kama KTN wako na matokeo tofauti, na television zote hata kama ziko na matokeo tofauti, by the end of the exercise wote watakuwa na same result. Why? They are downloading the same forms from the same portal, that is IEBC. If you think I'm lying, just try. Enda kwa website ya IEBC, utaona hapo wameandika forms, right? And if you wanted to steal an election, ungeanzia pale kwa polling station ndio uibe. Whatever IEBC has started tallying now ni physical forms they are doing, okay. Ni zile digital, yes, zimetumwa na physical form. So Chebukati akipokea, tuseme for example ni Kitutu Chache North constituency, akipokea form 34A, ile physical, ile yenye ilikuwa uploaded, but then the deputy returning officer anabeba hii physical anaenda nayo mpaka Nairobi as the returning officer remains to tally or to announce other positions like now the MCA and the member of parliament. Remember, when counting, president ndio wanaanzia kwanza kucount. So before even MCA kuendelea na nini, form 34A ya president itakuwa tayari, wana upload. Deputy returning officer anachukua ile form anaenda nayo mpaka Nairobi, anaideliver kwa Chebukati. So timu ya Chebukati ikipokea ile form physical ya 34A, wanakuja nayo, wanafanya comparison na ile ilikuwa uploaded. Wakifanya ziko sawa, wana upload the result kwa portal, right? That is why IEBC has started tallying today after receiving those forms from the constituency level. At the end of the day, we expect, because the same forms the media is downloading are the same forms that Chebukati is using to tally. So by the end of the exercise, we want to believe that all TV stations will have the same result and Chebukati will have the exact result that is with the media. That is what we expect, ladies and gentlemen. So stop worrying. Kula, lala, eat. Stop worrying. Kuna watu hawajakula. Kuna mtu amekunywa maji tangu Tuesday mpaka tumbo imejaa maji. Unajaribu kukula ugali haingii. Unajaribu kukula matoke hakuna. Unajaribu kufinya mandazi wapi? Unajaribu mkate hakuna. Ha! Kuna mtu aliniambia, rafiki yangu, kwamba alienda kupika matoke jana, akakunywa supu kidogo, akasikia ingia, akarudi kulala. Kenyans have been tortured. But if you get this explanation, the better. Najua kuna watu wananiangalia saa hii hata wameshindwa hata kuongea. Why? You are sick. Result fever. You are not sick of malaria, lakini the way unaona TV zina stream result, you panic. Kuna watu wameshindwa kukula, kuna watu wamelala, kuna watu wako na usingizi, kuna watu hata wameshindwa kufanya kazi. Why? Because of the psychological torture, anxiety. Umesikia Nairobi already Kenyans are storming into KICC, wameanza celebrations. Ai, wa Kenya haki ya nani? We! Ati mliona red carpet kwa TV. So mkaanza we. He! Na Wakenya si mko na anxiety. Anyway, that's what I see. Ladies and gentlemen, Kenya ni Kenya. Tudumishe amani even after the election is over. Tudumishe amani. Yule atashinda kama ni Ruto sawa. Yule atashinda kama ni Raila ni sawa. Kenya itazidi kusonga mbele, but from this platform, ladies and gentlemen, prepare the roads, prepare State House, prepare speeches, prepare Swearing Bibles, prepare for Raila Amolo Odinga. Tudumishe amani wa Kenya, hakuna haja ya kupigana, tudumishe amani. I have seen peace. Vile kura zinaendelea kuhesabiwa, I have seen peace and let's continue like that. Munaopiga sherehe, piga kwa amani. Munaokasirika, kasirika kwa amani. Kenya isonge mbele. Thank you so much, ladies and gentlemen. Keep subscribing. I will be here updating you as the tallying continues. May God bless you. Asanteni sana.